Tumeona mengi, tumesikia mengi baada ya Young Africans siku ya jana katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Singida Black Star. Young Africans akiondoka na goli 2-1. Jonathan Sowah akimliza Djigui Diarra screen protector. Nipo na mzee Chembela. Mzee Chembela, kwema?
Wema, mambo vipi?
Salama. Mambo mengine.
Salama, niko sawa tu. Niko sawa tu.
Mchezo umemalizika, Young Africans anaondoka na bao 2-1 katika dimba la KMC Complex. Abdalla na Dula.
Nasema Abdalla, ukisema Abdalla na Dula mimi sielewi. Abdalla na Dula maana yake ni?
Yanga na Singida.
Yanga na Singida ndio inakuwaje? Yanga na Singida ndio inakuwaje? Mbona usemi babu?
Mechi zenu sio yenyewe si watani.
Hii Abdalla na Dula kwanza kabla hatujaendelea kwenye mechi zetu. Hii Abdalla na Dula.
Si mnajuana nyewe.
Kwani mimi na Simba hatujuani? Mimi na Azam hatujuani? Mimi na Simba hatujuani? Mimi na Azam hatujuani? Mbona nikicheza na Simba na nikicheza na Azam hamsemi Abdalla na Dula? Mbona msemi nyi waandishi wa habari?
Watu wana doubt jana.
Wanadai nini?
Wana doubt.
Wanadoubt ndio nini? Mimi sijui Kiingereza ujue.
Baada ya kikosi cha Singida Black Star kutoka, wachezaji takriban watano wameanzia sabu first 11 wameanza wachezaji ambao hawaanzi kabisa katika mchezo. Imewafanya Young Africans kupata bao 2-1.
Hivi wewe hujaona kwamba wachezaji wale kikosi cha kwanza wa Yanga wanaanzia benchi hapo wanaingia? Hujawahi kuona? Mbona nyinyi waandishi wa habari mnakuwa mashabiki wa timu fulani? Eh? Pale watu Aziz Ki kishaanzia nje, Pacome kishaanzia nje, Nzengeli kishaanzia nje, watu chungu mzima washaanzia nje. Mbona msemi? Ile jana Singida kocha mwenyewe ndo kaamua kupanga vile. Baraza yule ujue. Yule kocha alopanga jana kutoka Kenya yule Baraza.
David Ouma anaitwa.
Sijui David Ouma Baraza atajua mwenyewe.
David Ouma.
Umeona hiyo? Sasa mnasemaje kwamba nyinyi kapangiwa? Kupangiwa anapangiwa kocha wa Simba, ndo makocha wengi wameondoka pale kwa kukataa kupangiwa. Makocha wengi wa Simba wameondoka pale kwa kukataa kupangiwa timu. Sasa yule kapangiwa na nani?
Mbona mechi ya Zanzibar ilikuwa ngumu, kocha alikuwa Uchebe, Young Africans akafurukuta akapata bao moja. Lakini mechi ya jana watu wana
Nimefurukuta, nimepata bao moja. Jana nimefurukuta, kocha alikuwa nani?
David Ouma
Nimefurukuta nimepata goli ngapi?
2-1.
Sasa unasemaje kwamba yule mwanangu?
Wanasema tawi lenu
Mtu anazungumza hivyo sijui nisemeje, sijui. Hajui mpira kwanza. Hajui mpira. Kwa sababu wao washacheza na Kosti, washawafunga magoli kibao. Sisi wala hatujawahi kuongea kama yule mtu na mjomba wake. Umeona hiyo? Sasa yule angekuwa mimi mwanangu, angeniachia kama goli 4, 5. Umeona? Sasa najua kwamba baba anaenda huko mbele, huenda akafungana na huyu rafiki yake. Pointi ina maana tukihesabu magoli atakuwa sisi tumepata ushindi. Kwa nini hawajaniachia?
walikuwa kwenye harusi.
Wale kwa nini hawajaniachia? Sisi tulikuwa kwenye harusi sawa. Si ndio ilibidi watu waachie, tumechoka tuwafunge magoli mengi.
Ndio hivyo wamekuachia first half kipindi cha kwanza.
Umeniambia Unguja nimepata goli moja. Hapa ndo nimejitahidi nimepata goli mbili. Unasemaje kwamba yule mwanangu? Hebu niambie unasemaje kwa yule mwanangu?
Mmechukulia mpaka makocha mzee Chembela, kocha kutoka Singida kuja Young Africans.
Umefanyaje? Hilo ni jambo la kawaida.
Kiulaini kabisa.
Hilo ni jambo la kawaida. Umeona? Sisi kocha tulikuwa naye. Matokeo yake wale Waarabu wale sijui Waarabu sijui watu gani wale wamemtaka yule kocha. Mikia hapa akapiga kelele, oh, akafukuzwa. Kumbe yule kule kapata mkataba mkubwa wenye hela. Akaambia subirini nimalize muda wangu, akaambia huo mwezi mmoja uliobakia chukua hela hii walipe, njoo.
Nikia kina nani Chembela?
Simba. Kwani mimi nasema kwa uficho?
Simba amekuwa
Si ndio mikia? Sasa Simba hana mkia. Simba hana mkia nakuuliza? Unaunguruma kama Simba na wewe? Wewe nawe unaunguruma kama Simba?
Mzee Chembela, dakika 90 zilikuwa za namna gani baada ya Young Africans jana kutoka na pointi 3 katika uwanja wa KMC Complex?
Zipi? Zipi dakika 90 za jana? Za kawaida. Mimi nimezoea za kawaida.
Wanasema jana kama ilikuwa mazoezi vile.
Nani anasema ilikuwa mazoezi?
Watani wenu wa jadi.
Eh?
Watani wenu wa jadi.
Hao ndo kawaida yao. Mimi nisikiza nikwambie, mimi ninachowapenda wapenzi wa Simba kitu kimoja. Na nilishawahi kuongea muda mrefu tu, sio mimi tu, hadi mwanangu na Solo aliwahi kuongea. Sasa hivi Simba nini Yanga imeshafungwa timu mechi ngapi hizi? Hawasemi, wanasema timu imeoza, timu imefanyaje. Lakini endapo Simba nini Yanga atakapokuja kuanza kushinda, wataongea maneno mengi, uongo uongo.
Nakuuliza wewe. Nilisema sasa hivi wanaongeaje? Mjomba wake yule, shangazi yake yule, sijui bibi yake yule, kwa sababu si ni Yanga anafanyaje? Lakini wao wana kichaka chao maarufu cha kujifichia. Tunatengeneza timu. Wakifungwa tu sisi tunatengeneza timu bwana. Timu hiyo unaitengenezaje? Kwa sababu wale wachezaji waliowachukua, mimi siwezi kumchukua mwandishi wa habari kama huyu nikamwambia bwana twende kwenye shughuli yangu ya ndoa kama sijui kwamba huyu yuko sawa. Siwezi kumchukua. Lakini nikimchukua najua huyu mambo yake yako shwari, safi. Ndio maana Simba wamefumua timu, wamechukua timu yenye wachezaji bora kwenye timu zao. Sasa unasemaje unawatengeneza?
Baada ya jana mchezo kumalizika, Engineer Hersi Said alionekana na wachezaji wa Singida Black Star kina Jonathan Sowah. Watu wanakuwa wanashangaa kuna nini hapa?
Eh? Wewe duniani, wewe unaangalia mipira ya duniani sana?
Naangalia.
Uangalie, ungeangalia usingeniuliza swali hilo.
Eh?
Kama unaangalia mipira ya duniani usingeniuliza hilo swali.
Watu wanashangaa hata kaja upande wa pili.
Nimekwambiaje, ungekuwa unaangalia mipira ya duniani usingeniuliza hilo swali. Hayo ni mambo ya kawaida. Kwenye michezo ni jambo la kawaida. Unamkuta timu hii na timu hii inacheza, mpira umeisha, Guardiola anakwenda anamkumbatia nani mchezaji wa timu pinzani. Anaongea naye. Sasa ndio unasemaje pale?
Yule rais wa klabu.
Eh? Rais wa klabu sio mwanamichezo. Sio mwanamichezo.
Mwana michezo.
Sio mwanamichezo. Kwanza yule, kwa taarifa yako, yeye ana uwezo wa kukumbatia mchezaji yoyote hata wa Simba. Kwa sababu yule ni mwenyekiti wa vilabu vya mpira Afrika.
Engineer Hersi Said
Hana uwezo wa kukaa na mchezaji wa Simba akamkumbatia akafanya vizuri au kanampongeza. Hana uwezo huo. Wewe nakuuliza, hana uwezo huo?
Mchezaji wa Simba wewe?
Yule ni mwenyekiti wa vilabu vya mpira Afrika.
sio wachezaji wa Singida.
Kwani hivyo vilabu vya mpira wanacheza nini?
Mcheza mpira.
Ha?
Mcheza mpira.
Sasa kama anacheza mpira blaza, kuna kosa gani? Nimeenda kumkumbatia mimi mchezaji wa netiboli? Ah, sio sijui mpira. Mimi nimeenda kumkumbatia mchezaji wa netiboli.
Watu wanadauti kauli ya Jonathan Sowah akisema engineer ni baba yake.
Huo wehu. Huo wehu. Kwa sababu usikisie kitu hakijatokea.
Picha zimeonekana.
Blaza, juzi juzi hapa nimeona kwamba nani Jobu anakwenda Simba, unasemaje? Kwenye gazeti. Haujaona wewe? Nyinyi hamjaona waandishi wa habari?
Tetesi hizo.
Sasa tetesi maana yake nini?
Tetesi ni mpira. Ni mpira tetesi.
Sasa wewe jana ulimsikia pale anamwambia wewe Soa twende Yanga. Ulimsikia?
Ya watu wana doubt kwamba
Ah, ulimsikia?
Kwa kauli ya Soa namnukuu akisema engineer kama ni baba yake katika football ya mpira wa Tanzania. Kwa watu wanadauti anaweza
Unajua kwa sababu gani? Hebu kwanza wewe, mimi ndio maana nikakwambia wewe unajua wewe dogo wewe. Mimi nakushangaa. Amesemaje? Rudia tena kauli yako.
ni kama baba yake katika mpira. Sasa watu ile kauli yake
Kama baba yake katika nini? Katika mpira. Yule engineer ni nani? Wa nini? Vya nini? Netiboli. Vya netiboli?
mpira na mpira.
Mbona mjibu vya netiboli? Ndio maana yule Soa akasema kwamba mimi huyu kama baba yangu, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa vilabu vya mpira Afrika. Sasa anakosaje kumuita kama babangu? Mbona hajaniita mimi Chembela? Chembela mimi kama babangu. Mbona hajaniambia? Au Yanga pale kuna wangapi? Mbona hajaambia huyu mimi kama babangu, fulani kama babangu? Mbona hajasema?
Mzee Chembela, unakubaliana kama Young Africans na Singida Black Stars?
Kwanza jibu swali hilo, kwa nini hajasema? Mpaka akasema mimi engineer babangu. Kwa sababu yeye ni kiongozi wa mpira Afrika na yeye anacheza mpira yule kama baba yake.
Mzee Chembela, unakubaliana kama nyinyi mna vinasaba na Singida Black Star?
Vinasaba vya nini? Labda wewe unavijua uniambie.
watu wanasema kama Yanga B.
Wamoja kabisa ndugu zangu.
Yanga B, Yanga B si iko Jangwani pale?
Yeah. Nani anapiga?
Yanga B iko Jangwani pale.
Sema chochote
Au hujui kama Yanga B iko Jangwani? Wewe brother unajua Yanga B kama iko Jangwani? Sasa huyu anasemaje Singida Yanga B?
Mzee Chembela, Djigui Diarra ana shida gani?
Ha? Kafanyaje? Anaumwa?
Jana sikaniliu jana anatoa clean sheet tu.
Kufanyaje? Brother, kufungwa ni jambo la kawaida. Ndio maana nakwambia wewe uangalie mipira duniani. Kuna magokipa duniani tofauti ya Diarra. Wanafungwa.
Wakati anakuja mlisema ni
Chumati yake nini? Yule kafungwa mara ngapi?
kila mechi
Yule mechi ngapi kafungwa?
mbili mfululizo.
Sasa mechi mbili kafungwa mfululizo. Gokipa wa Man City kafungwa mfululizo mechi ngapi? Jibu swali.
wakati anakuja mlisema atakuwa screen protector.
Nasema hivi, gokipa wa Man City kafungwa mfululizo wa mechi ngapi? Gokipa wa Man United kafungwa mfululizo wa mechi ngapi? Kwa nini? Gokipa sio gokipa. Ah, ongea mengine.
Mambo ya Uyanga na Usimba usiniletee hapa.
Kesho watani wenu wa jadi Simba Sports wanashuka dimbani.
Eh? Wewe ongea niulize swali linomata. Unaniambia kwamba kwa nini kafungwa? Ndio maana nakwambia, ndio nakwambiaje, usidauti kitu kwa wakati hakipo.
Watu wana doubt kwamba kiwango kimeshuka.
Ndio maana mimi nakwambiaje, yule Engineer Hersi ni baba wa mpira Afrika. Vilabu vya mpira vya Afrika, baba yao ndio yule Hersi.
Mzee Chembela, kiwango cha Diarra kwenye msimu uliopita ni tofauti na saizi.
Haya, kiwango cha goalkeeper Man City.
Tunamzungumzia Diarra.
Mimi nakuuliza wewe kwanza Man City. Kwa sababu Man City ndio kwa nini huyo goalkeeper Diarra timu yake iko ya ngapi?
Tunamzungumzia Diarra kwenye ligi yetu ya kwanza sasa.
Kinashukaje kiwango?
Na yeye ndo kashuka kiwango.
Akashukaje sasa? Angeshuka yeye kiwango si ndio angefungwa Yanga ovyo ovyo?
Anaruhusu goli kila mechi.
Kuhusu goli sio sababu. Mimi nakwambiaje, duniani uangalie mipira babu wewe.
Na ndio maana anasema kwamba angalia,
Wewe babu unaangalia mipira duniani? Uangalii.
Mzee Tembea maliza na chochote.
Goalkeeper nani yule nani goalkeeper Man United nani anaitwa yule? Ha? Onana. Jana kafungwa hakufungwa? Ni mechi ngapi anafungwa? Sasa hebu niambie, huyo Diarra na yule bwana mkubwa nani goalkeeper bora? Sasa mbona kafungwa watu hawajadili? Kufungwa ni jamii ya mchezo wa mpira. Kwanza nikwambie wewe babu, jamii ya mpira ni kufungwa na kutokufungwa, ndio jamii ya mpira. Goalkeeper hata awe bora namna gani? Nini yule alikuwa anaitwa nani yule goalkeeper wa Ujerumani mikono mia, Kani yule. Na alikuwa anafungwa. Rival Kani alikuwa anafungwa. Sasa unaona ajabu kufungwa Diarra na penchi mbili. Usiwafuate mikia bwana. Watakupoteza kwenye uandishi wako.
Prince Mpumelelo Dube mabao 9 assist 7.
Sasa wewe utajua wewe tena unamweka wapi hiyo utajua wewe. Mimi sijui.
watu wanamtabiria kwamba atakuwa MVP.
Eh? Wewe kama wewe rafiki yangu, wewe mpira umecheza japokuwa makaratasi, unamtabiriaje Dube?
Na tunakuuliza wewe unamwonaje?
Mimi namuona yuko sawa Dube. Mimi Dube namuona yuko sawa.
Kipindi ulimkataa ulisema kwamba awekwe benchi kidogo.
Sikukwambia awekwe benchi. Nilikuwa nalalamika kwa wazee wa klabu. Jamani nyinyi, huyu mtoto kaja hapa kijijini, kila wakati anafuatwa na Simba, na nyinyi wazee mko hapo, hamuoni? Hebu fanyeni mambo ya akili, huyu mtoto akae sawa. Mechi ngapi hizi hajapata hata goli moja, inakuwaje? Waliponisikia kauli yangu.
Kwamba amefanyia kazi.
Sasa uone wewe kila ana goli ngapi sasa?
Tisa.
Mechi ngapi ilikuwa kacheza hajapata hata goli moja? Wewe babu vipi wewe usiwe kama mkia bwana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Haya sawa. Sawa.